Zitasainiwa na baadaye, baada ya hizo nyaraka kusainiwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu na Mkurugenzi wa Mashtaka watasimama kwa ajili ya kuexchange. Mkuu na Mkurugenzi wa Mashtaka.
Nitoe rai kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia sheria, taratibu, kanuni na miongozo ya nchi katika kufanya shughuli zao ili wapate vipato vilivyo halali na wasije wakaingia kwenye matatizo kama haya. Sisi kama serikali hatupendi kutaifisha mali za watu, isipokuwa pale mtu anapokuwa amejiingiza kwenye vitendo vya kihalifu, basi sheria zitachukua mkondo wake.
Mhalifu hatakiwi kupata fursa ya kunufaika na mali alizozipata kwa uhalifu, kwa sababu mali hizi zikibaki kwa wahalifu zitatumika kufadhili uhalifu mwingine, lakini zitatoa incentive kwa wahalifu na kuionyesha jamii kwamba uhalifu unalipa. Sasa pamoja na adhabu zile conventional, kifungo, fine, tumehakikisha kwamba mali zote ambazo zimepatikana kwa njia ya uhalifu basi zinataifishwa.
Jumla ya mali 8188 ambazo zimehakikiwa zinazokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 4,427,742 na 672. Mali hizo ni pamoja na nyumba 22, nyumba 19, kuna viwanja 19, kuna mashamba mawili, kuna magari 31, kuna matrekta 23, kuna pikipiki 9, kuna vifaa vya elektroniki kwa maana ya hizi simu na vitu gani vingine ni 38, lakini kuna mbao 5843, lakini kuna floor shutter hizi hatukuweza kuziona. Kuna mafuta ya ndege ambayo ni yameshabadilika sasa hivi, yameshakuwa ni mafuta ya taa. Madumu ya lita 20 kila moja 109, lakini kuna mashine ya kukoboa moja, madini ya bati kilo 2104, jumla ni 8188.